Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Sasa mahakama ya mwanzo Kimara imeshindwa kusikiliza ushahidi katika kesi ya kushambulia mwili na kujeruhi, kesi ya jinai namba 1574 ya mwaka 2024 iliyomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Muhelula kutokana na kile kinachoelezwa kuwa mtuhumiwa kashindwa kufika mahakamani hapo kutokana na kuwa na udhuru. Inadaiwa kuwa Godfrey Muhelula anatuhumiwa kuwa Oktoba 27, 2024 akiwa eneo la Kimara Mvurunza kwa Beka katika eneo la shule ya awali na msingi Top Layer iliyoko ndani ya wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam kinyume cha sheria akiwa na kundi la vijana sita majira ya usiku alimvamia Imani Mwaipaja na kuanza kumshambulia kwa kipigo na kuanza kumpiga ngumi za usoni na mateke ya tumboni na kumchapa fimbo na kumsababishia madhara makubwa Imani Mwaipaja katika sehemu mbalimbali za mwili na kichwa. Kesi hiyo ambayo inasikilizwa na Hakimu Masawe imeahirishwa hadi Januari 6, 2025 kwa ajili ya ushahidi wa upande wa mashtaka kukamilika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kwa siku ya hivi karibuni ambapo DC huyu ameweza kufikishwa mahakamani. Sasa nikusome komenti za baadhi ya watu hapa. Mtu wa kwanza sema walimu kazi wanayofanya ni kubwa, ila kuna kundi la wahuni halidhamini kabisa. Mwingine anasema huu ugomvi wa ndugu kipindi wanapeana maagizo kuiba kura hatukuwepo, lakini sasa wanaanza kuonyeshana. Mwingine anasema kwa nini ishindwe, lazima aweze kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.